Hi guys, welcome back to our YouTube channel and your girl Tabbie.
Hi guys, welcome back to our YouTube channel. It's your girl B.
So guys, we're back again.
So, with another discussion.
Na tumewashutia content mingi na hamwatch. Mbona mnatufanyia hivyo?
Subscribe. Tufikishe 100 subs. Sisi najua tuko mostly na our close friends and whatever, but you guys continue to support and all that, na tuta appreciate sana, yeah.
Aya. So subscribe guys, like, comment, share, everything. So today content leo imetu like we are here to discuss about what like single people.
Yeah. Tumewakujia nyinyi watu single.
Jiwe we mwenye hauna mtu ni wewe tumekujia.
Ndio tumekujia leo.
So leo tunaongelea mistakes zenye watu single hufanya before like when we go into a relationship, ama like unafanya tu because you think you're single and you're obliged to do something like that.
Yeah. Wana making, yeah. It's wrong.
So make sure you watch this video until the end
Until the end, uone zile mistakes huwa unafanya. Na wewe uko kwa relationship.
and give it a thumb.
Siku moja tu utakuwa single tu tena, facts.
Ama siku moja ulikuwa single tu.
So watch until the end. Sawa. So Tabbie.
Give this video a thumbs up.
Tabbie.
So thank okay, and watch till the end. So okay, first mistake moja mi ona watu single wakifanya, like they do rush into relationship. How? Like because for it, okay, tuseme mabeshte zako wote wana date, alafu wewe ndo haudate, unaona like wote wanaenda kwa machali zao, wewe unabaki hapo tu ukiona movie.
Oh. Ukiwa uko like, oh no, unasikia ako ka loneliness.
Kuna ile loneliness, unaona. So like una rush kwa kuingia kwa relationship hata before like u make decision right juu
Yeah. Hadi uone, hadi unaenda kushusha bei yako.
like you just go for anyone just because like unataka kukua kwa hiyo squad, like una rush kuingia kwa relationship, at least usikuwa umekuwa left out na wenzako
Kukuwa in a relationship. Yeah. Snap. So una end up choose the wrong person. Yeah.
person, eh. Na wewe?
Okay, me another thing a lot of single people do. They wanapendanga sana kujustify one night stand. Okay, most people wanafikirianga like wakuwe like in a okay, most people who are in a relationship, they engage intimately. So wanakuanga na that protection ya hiyo cover up. And so also like our watu single, they also need love.
Yeah.
So the only thing they can go for ni ku one night stands. One night stands, they have their own dangers. Then kusema kweli, one night stands, they have more cons than pros. But sasa juu ya hiyo kitu ya singling and you don't want to be in a relationship but you want to be intimate with somebody, una justify it.
Like,
Like wanaionanga, wanaiholding in a lot in importance hadi pale inaanza kwa mtu mmoja, ina change perception ya the whole society about one night stand.
yeah, like okay, hata kwa hiyo point ya one night stand unaweza pata like a lot of single people will go for that kuliko kukua kwa relationship.
Yeah.
Oh, unaogopa heartbreak, so what you want just is that like sexual satisfaction, alafu like no strings attached.
Yeah. Yeah. Nivo.
Wewe hutaki like commitments nini nini, unaona.
Yeah.
So like inakuwa watu wana prefer hiyo sana kuliko kukua kwa relationship. Aya, alafu point ingine ni people like single people, what do they do?
Yeah.
Acha nisome. Single people don't take time to learn who they are.
Yeah.
Like we kama msichana, kama kijana, lazima ujijue before like you open your heart to someone.
Yeah.
Uache mjue au hata we umjue, lazima you know what you want. Like kitu hata unaona vile ile talking stage, mtu akikuuliza ati, "Oh, what's your favorite color?"
Hobby.
So lazima ukae chini ujijue kwanza, ndo hata ukitextiwa ulizwe ati, "What's your favorite color?"
Yeah.
Wanza kusema black, sijui white, unaweza kusema mingi mingi, so unakuwa like specific.
Utakuwa unajua.
Alafu like unakuwa straightforward with what you want.
Yeah.
Like ukishajijua, unajua kile unataka, utajua like standards zako, utajua nataka this kind of a girl, this kind of a man.
Yeah. But yeah.
Hautakuwa like una jump into just for someone, just to be in a relationship, unaona.
Lower your standards. Yeah. Yeah.
So like you have to take time to learn what you like, what you don't, ni nini unapenda kwa watu, ni nini haupendi.
Yeah.
So si lazima like people don't take that time ya kujua mse. Ndio maana unaambiangwa date your friend, like mse mshajuana, si?
Yeah, date your best, not your best, your friend.
Yeah, not really best, like your friend, si mtu we mwenye msha acha
Your friend.
Mshajuana nini nini, vitu kama hizo.
Yeah. Love by the way inakuanga more pure ikianza in friendship na more real.
Yeah.
Okay, so single people, like another thing wanafanyanga ni kuinterrupt relationship. Sijui like yeah, kukuwa the third party.
Third party.
Like ukiona most our side chicks, side niggas wengi wanakuanga like, okay, hata kama wako in some sort of relationship na huo mtu ako kwa relationship, wao wengi ndio wanapendanga kudisrupt. Wanatakanga kukuwa like, yeah, nini, yeah.
Kupewa ile attention mingi, kupewa time, anataka tu akuwe hapo all the time na si yeye manzi ya mwenyewe.
Exactly. Alafu pia kuna hii kitu ingine wanatakanga kuwa bestie. Like for example tuseme I have a man, alafu like akuwe na bestie single.
Yeah. No, ananga boyfriend.
Na like na hananga boyfriend, but mi najuanga mademu wa bestie venye wanapendanga wanatreatingi ma male bestie zao kama maboy wao.
Kama maboy wako.
Oh, leta hii nini nini, of which haikuangi poa. Na pia ma side niggas kuna hii like affection wanataka from their females wale wako in another relationship.
Yeah. Yeah.
Like another thing they do ni ku third wheel. Like hiyo ku third wheel, as in, for example, like you have two friends, for example, and then they're in a relationship, we kila time unataka hauwapatie hiyo time wakuwe pamoja, hauwapatie hiyo alone time hapo.
Unatakanga ukuwe tu hapo ndani.
Unaona, like give wapatie time wajuane, uachane na wao uende kwako vile hata unaweza jibamba ukuwe peke yako ama kitu kama hiyo, yeah.
Yeah. Piga shughuli zako sasa. Alafu something else single people do ni they don't like get to appreciate themselves. They think that juu uko single labda ni juu haukatiwi. Maybe you're not pretty, maybe you're not handsome, maybe girls are not approaching you, watu hawaflock kwa DM zako. So unaanza kupata ile depression, kwani mimi nakaa vibaya nini nini.
Unajiweka chini, yeah.
Sasa una like ukipata mtu yeyote tu atakukatia, wewe unaingia na yeye kwa relationship.
Ushaingia box.
Juu at least unaona ni kama added advantage. Mbona huyu ameni approach na watu wengine huwa hawani approach, unaona? Like they don't like literally appreciate who they are. Na appreciating who you are inaanzanga na learning who you are kwanza. Lazima ujijue ndo uweze kuji appreciate. Otherwise usi hop into a relationship unafikiria like ati mi sijaweza or I don't have the qualities that people need out here. Hapana, like first learn yourself, make your standards high or whatever you want them to be, alafu utaona tu wakijileta.
Yeah. Alafu another thing, like hao watu single wanafanyanga, sijui wanapendanga kushame relationships. Wanakanga relationship, as in, for example, wanaiwekanga ikikaa like ka kitu mbaya.
Kusemaje?
Ati nini, na wao ndio mostly wanapostingi memes kama unachezwa, sijui nini nini, hakuna, there's no such thing as a si ndio hadi unaweka vitu mbaya kwa akili za watu wako in a relationship.
Ati Friday ikifika nazime simu mko wengi.
Sijui mi sometimes naonanga wanafanyanga hivyo like kufeel better about themselves. Okay, si ni venye nakushame, but that's a matter of fact. Now wengi wao wale wanashame hizi relationship, they desperately want to be in a relationship.
Exact.
That's the weird thing. Na plus, okay, labda ni kusikia vibaya because labda haujapata your person, but don't do that. Don't go around shaming relationships. Relationships are the foundation of life, so don't go and ruin it.
Yeah. Yeah.
As in like, yeah. Like bila relationship ya between a woman and a man, there's no, hakuwezi kuwa na reconciliation.
Adam and Eve.
Exactly, hauwezi kuwa na hiyo. So you guys stop shaming them. Acheni ku create hizi memes. Hata kama ni kweli like relationships zinakuanga huku mambo baya baya, but kumbuka like some relationships hata kama huwa zina end vibaya, zinakuachanga na a great lesson from the experiences.
Alafu ingine ni like the single people, what they do, like they give wrong advices to people.
Yeah.
Ushiuliza dem advice na umeachwa ama mmekosana na chali yako, wa traumatizing.
What? Yeah.
Unaona nilikana kupea advice hadi wewe ukikaa chini uko like yenyewe sasa hizi ni nini, ama nakupea advice alafu in the sense like labda anataka chali yako, so unaona sana anakuja na anasema vitu mbaya, oh muache, oh sijui nini, ni mtu mbaya, mbona akufanyie hivyo?
Yeah. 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 Wanaisemanga from their perspective ya kuwa single.
Alafu sasa unaona wewe anakuincite, alafu unaacha mtu mzuri, alafu kesho yake unapatana na wao wameshikana mkono wanaenda kununua sukuma.
Una end up ku break up na msee mzuri, yeah. Oh my God. Imagine, can you imagine?
It's not good. Usipe mtu advice mbaya juu ati you think Wewe uko ama you feeling jealous of for them.
Single people. What?
Unaona, lazima kama uwezi advice mtu, mwambie tu mimi siwezi kusaidia, si uanze kumwambia, "Oh, mwache, oh, ah, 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 achana nayo." Heri usimwambie kile unafikiria, achana na yeye ateseke peke yake, kama unajua utapeana advice mbaya.
Okay, but pia kuna hizi times like kwa kuna watu unaonanga they desperately need your advice. But as in, like for example, kuna mtu anaweza kuwa tu fala kwa relationship, like hadi wewe kama best yake unakuwa hapo like kumwambia like fanya hivi, fanya hivi, do this, do this, but usiseme ukuwe na like a bad impulse ndani, like a bad motivating factor ya kufanya hivyo, yeah.
Why advise them the wrong way? Enyewe ukibeba ufala wenyewe.
So like another thing that you single people do is going back to your exes. Okay, wale wamekuwa in previous, yeah, na you keep in contact with your exes.
And keeping in contact with them.
Me, one thing I believe in, after a relationship imeisha, like I don't believe in having an contact with your ex. Like for example, hiyo inakaa ujinga, like nikaa ku go back tena from the beginning.
Obviously mtarudiana. Yeah.
Like hadi hiyo point ya kugo, okay, labda kuna venye muli end things mutually. Okay, hiyo kuna like hiyo inaweza, but si ati ile like mnaongea like 24/7, like feelings itakuwa rekindled, na feelings ikikuwa rekindled, akili yako itaenda paragata, tuseme hivyo, alafu usahau what are the reasons that made you leave that relationship in the first place.
Mnaweza. Just mtarudiana.
So you as a single person, like cut the cord from that ex of yours, that toxic ex. Usishindange like ukumbuke like all those hurtful things walikufanyia nini nini. Don't do that. Hata kama you are so lonely, una feel like you're the loneliest person in the world, remember you left that relationship for a reason. So just cut all communication with them.
Aha. Now another thing single people do. Single people fear getting into relationships.
Oh yeah.
Why? Kwanza hii Kenya. Ukiangalia tu loyalty test zote. Oh God.
Wow. Like zote ni very rare.
Hadi ukisoma hizo comments hapo unasikia, "I was single, when I watch these videos najiambia ati mimi tena tano tena."
Yeah.
Juu wa like people have that fear of getting heartbroken, getting cheated on.
Yeah.
Imagine committing alafu someone cheats on you, hurts your feelings.
Yeah.
Unaona, like inapea mtu ile scary, like
Yeah.
kudate ama being in a relationship, lazima tu utakuwa heartbroken.
Your phobia. Yeah.
One, si kila mtu atakuwa heartbreak na si kila mtu atacheat on you. So like give it a try. Usiseme, oh, like don't like kugeneralize the whole thing just from the other percentage of people ambao wanafanya vitu kama hizo. So lazima tu like give it a try. Usiogope, usiogope.
Yeah.
Unataka kuend generation yako hapo mahali umefika.
Imagine. Yeah, like mi nasikia like unaona kutoka kwa vitu tumesema, mi naweza ona like hao watu single, what they don't do mostly is they do not appreciate themselves na they do not appreciate time alone with themselves.
Ah. Yeah.
Like hiyo like good hii time ya umekuwa single, ama like hata kuna wale wenzetu wale tumekwanga single since time in birth, si ndio?
Yeah.
Like nani sawa, you're not dead, but uko sawa, it's not such a big deal.
You're not dead at all.
Actually sisi venye kuna hiyo peer pressure ya kukua ni lazima ukuwe in a relationship and blah blah blah. I thank God so much kudate as in hiyo kudate ukiwa like so young, hiyo ya high school, okay, that's just not nice.
Yeah. Oh, wale watu high school ulikuwa unasikia, "Oh, niko na chali yako university, oh, sijui vipi."
Watu hawana dating. That was mi nakumbukanga like tukwange, that was actually pedophilia, juu nakumbukanga tukwange like high school, like unasikia mtu anasema like, "Oh my God, mi niko na chali ako university," hata kuna wale wako working.
Eh, ako university.
Alafu sasa unaona, wow, dem ni mpoa, dem ni mcool, nini, lakini sisi ndo tunaanza kufikiria ilikuwa pedophile.
Eh, nini nini. Yeah, that was
Jesus. So another thing single people don't do, hawaingianga relationship kama wako mature. Mi na believing relationship inapaswa kuanza from 18 plus, zile akili yako imemature, yeah.
Eh, ah, hiyo ya maturity. Unaweza pata mtu ako 25, 27 na bado ni mtoto kiakili.
Na bado hajaipata akili.
I guess maturity comes with how someone is raised and how someone like carries themselves.
Yeah.
With age, maturity doesn't go with age. Unaweza pata mtu ni young, alafu they are so mature how they do their things, then someone old, akili bure kabisa.
Yeah. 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 Yeah.
Unaona, like maturity comes with age. So but kuna ile if you feel like you're mature mentally, like unaweza ama like you can accommodate someone, another person in your life, that's when you go for your being in a relationship.
Yeah. Yeah. Another person in your life.
Usiogope heartbreak. So zil happen, lakini
Hata kuna point ingine tena nimekumbuka, like single people wale wanafanyanga, wanaingianga into their new relationships ka hawaja heal, una get? Like wanaingia na hiyo the toxicity wanaletea mtu mwingine.
Ya ku rebound.
Like heal first for the betterment.
By the way, hiyo kitu na hata ukiangalia tu pia social media, mtu ameachana hii nini hii mwezi, next month asha ako kwa relationship.
Oh God, unaletea mtu mwingine mauchungu zako.
Unaona, like hauja heal bado, hauja move on, hadi unafanya rebound na huyo msee ati ndo iweze kukusaidia kuheal mbio mbio, which is wrong. By the way, you're hurting yourself, not the other person.
Yeah. Yeah.
Ni wewe unajidrain in one way or another.
Yeah.
Alafu single people get swayed so fast, swayed away.
Get?
Like unaona, unaweza kuja uambie msee vile relationship uko na chali yako na madoni ni nini nini, unaona, akuje hata yeye aende atafute chali kama huyo, umwambie ocha, unaona, like atakuwa swayed.
Oh. Yeah. Wana Exact. Now tuko different.
Ugu kuje nimwambie hivi, wewe umwambie hivi, unaona, like atakuwa swayed kama hana msimamo. Like hata kama uko single, stand. Being single is not a ticket to hell.
Hell.
Being single doesn't mean that you're not perfect, that you're not good for someone.
Yeah. Yeah.
Like it's a stage we all go through, we have all gone through.
Hata Adam mwenyewe kuna time alikuwanga single.
Before atengenezewe Eve, si alikuwa single.
If
So like isiku discourage ja.
yeah.
It's like it's you, it's ni kile we by the way unajua na kile unataka.
Yeah.
So ukishajua hizo vitu zote, then if you avoid all those things we've told you, I guess they are 10, 10, 12.
No.
Hizo ukiavoid hizo, I trust me, ama ukile kukifanya ukijijua ni nini, ukikuwa kwa relationship utaona vile itakuwa perfect.
Utakuwa sawa. Yeah.
Utakuwa tu a better human being, hauta, yeah.
A better human. A better single person.
So make yourself better. Ukiwa single hata utaweka pesa yako, utasave, utanunua gari, nini nini, vitu kama hizo.
Moitu.
So guys, pia nyinyi mnaweza tuambia hapo chini
Yeah. Hizo nini kwa ma comments zenyu, like mistakes watu single wanafanyanga na tuta appreciate.
kwa comment, fanya zile wewe umefanya
Yeah, na una regret blah blah blah.
ama So watch this video, make sure you subscribe, you like, you share, you comment,
Like tuta appreciate sana us as young YouTubers.
and those viewing our videos, thank you so much.
Bye.